Yeah.
Uko sawa sawa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu alonijalia pumzi, niko buheri wa afya. Na ndio maana mmeniona nimefika hapa, naendelea kufanya yangu. Kama mna jipya mtaniletea, kama hakuna jipya mimi sina cha kuzungumza, nitatulia.
Kipya tajiri Mnandi.
Tajiri amefanyaje?
Tajiri kazungumza Mnandi.
Kazungumza nini tajiri?
Tajiri anasema anatoa pesa, pesa zinaingia mitini.
Anatoa pesa zinaingia mitini.
Zinaingia mitini.
Kweli? Kasema zinaingia mitini.
Hakusema zinaingia mitini, lakini kasema anatoa pesa. Sasa pesa zinakwenda wapi?
Kasema anatoa pesa lakini hajasema.
Zinakwenda wapi?
Kwani yeye amesema kwamba pesa hajui zinapokwenda katika place yake ya jana?
Hajasema hajui zinakokwenda.
Yeye amekuja kuwajibu, sawa, wale mafundi baskeli.
Aha.
Naomba nisikilize. Tajiri amekwenda kuwa na mtu alikuwa peke yake. Na maana kuwa na mtu anamrekodi tu, ambaye sisi tulikuwa tumuoni. Au pengine alitegesha simu sehemu afu akawa anaongea. Si umenielewa? Sababu yule tajiri bwana. Sasa akategeza kamera zake mwenyewe akawa anazungumza. Sio mpaka watafute watu wa vibaraka, yule hakutaka vibaraka. Kategesha kamera yake sehemu akawa anaunguruma peke yake, hataki kunguru amsogelee wala sisimizi. Yule kaja pale kutoa takwimu ya wale wanaomwambia atoi hela.
Lakini hakuja na vithibitisho Mnandi, ni maneno tu ambayo ameyazungumza. Sisi tunaamini vipi sasa?
Tulia basi, mbona una haraka? Mbona una haraka? We tulia. Tajiri ametulia pale, amekuja kuwajibu wale vibaraka wale wa Murtaza Mangungu. Unajua kuna vibaraka wa Murtaza Mangungu, wale mafundi baskeli. Sawa, waliokaa kikao cha harusi ndio kaja kuwajibu. Wao wamesema kwamba atoi hela, ananunua wachezaji wa mafungu mafungu. Sawa? Sijajua wao mchezaji mmoja mmoja mwenye thamani wamemnunua lini?
Kwani Simba anayesajili ni nani?
Wapi?
Simba anayesajili ni nani?
Inayosajili si Simba Sports? Anasajili nani? Inayosajili Simba, bodi ya wakurugenzi ya Simba ndio inasajili. Unaniambia inasajili ni nani? Yule tajiri, na ndio maana anashirikiana na hawa viongozi wa upande wetu na upande wake, ndio wanatuletea wachezaji. Kwani wakati wanaenda kujadili maboresho ya kwa ajili, subiri basi.
Anashirikiana.
Wakati wameitana pale baada ya msimu kuisha, wameitana pale, Mo alikuwa peke yake. Mo alikuwa na watu wake wa upande wake, alikuwa na upande wa Simba wa wanachama.
Walikuwa wote.
Sasa pale anaumiona nani? Maana wote wameenda kujadiliana tulichokifanya kwenye msimu huu, tulichovuna ndo hichi, tulichokosa hichi. Ndio walitana pale.
Kwa hiyo walaumiwe wote sasa.
Si umenielewa? Wameitana wapi? Wameitana pale. Wale manake wote sisi tumewatia kwenye kapu.
Kwa hiyo kama na kwamba Simba Mo anajua basi pesa zinakwenda wapi. Si wao wanashirikiana.
Nisikilize basi, usiwe na haraka, tulia, endelea kunywa mtori brother. Wewe umeniuliza Mo jana kaunguruma, nimekuuliza kaunguruma nini? Ukanidokeza mwenyewe. Na mimi ndo nimekwambia hakuwa na maana hiyo ambayo ulikuja nayo wewe. Jana yeye hakusema pesa zake zinaenda wapi. Yeye amekuja kuwajibu vibaraka wa Murtaza Mangungu. Wale mafundi baskeli ndio aliwajibu pale kwamba mimi pesa natoa, tuache unafiki. Tika kumpa hiyo kadi feki. Kwa hiyo watu wasipotoshe umma. Sisi tumemchagua Mangungu kwa nia njema. Kwa kauli zake alizokuja nazo, sera zake, atafanya hili, kashindwa kufanya, saizi anatutukana. Wewe ununui chumvi, sijui ufanye nini. Wakati anaomba kula, alienda kwa wenye sukari. Eti alienda kwa wale wanaonunua sukari wakati anaomba kula.
Hakuna.
Sisi tunao kununua chumvi ndo kaja.
Nyinyi wenyewe mnanunua chumvi.
Si ndo katufuata?
Ndio maana
Leo analeta nyodo. Alafu anasema oh, watu watapelekwa mahakamani. Wewe unakaa hapo unajifanya ustazi. Ustazi unaweza kuwa wewe. Atoke na risiti zake za malipo, huyo anajiita ustazi. Uchaguzi uliopita 2022 katolewa pale na askari ya kupiga kula. Huu wajuzi hapo. Katolewa kupiga kula pale. Yule anajifanya ustazi yule. Hakupiga kula yule. Alafu anakaa na zarau zarau watu. Brother, tuheshimiane hii Simba. Umeziona hizi? Hii hela mimi hela yangu iko kana kula na familia yangu hii. Na risiti nyingine ziko nyumbani. Je, ningeweka na familia yangu singekula? Naacha hii tu, hela ndogo sana. Mimi naenda viwanjani natumia shilingi ngapi? Nanunua jezi natumia shilingi ngapi? Tuliachane dharau kwenye Simba. Ukipewa dhamana kama kiongozi, waheshimu walokupa dhamana. Sisi ndio wenye Simba yetu. Tukikwambia saizi utoshi, kaa kushoto. Sio unang'ang'ania ng'ang'ania tu. Hujajiweka mwenyewe hapo. Kupitia hili hatutaki kufika mpaka jioni.
mwenyekiti ana mizizi.
Nisikilize, mizizi ya wapi?
Mwenyekiti angatuki.
Mizizi unafikiri mti ule?
Mmeanza kumpinga zamani.
Nisikilize, huu mwaka ndio umeshafika. Hata siku za mwizi unaambiwa ziko 39. Ikifika 40 baba lazima ukamatike. Kwa hiyo muda Mangungu umefika. Yeye wamesema Dewji hatoi hela, anakaa vikao vyake vya harusi na baadhi ya viongozi kwa sababu wale ndio wanaonekana wenye Simba yao. Na kati wale wenyewe wanasubiri kulipiwa kadi siku ya uchaguzi. Mesha kutana makibao na vizee pale. Vinalipiwa kadi ili vikampigia kula kiongozi. Yaani vile havipigi sehemu nyingine. Ile 2018 vile vizee vyote vimelipiwa kadi, lakini sisi tumechukua mamlaka kwenda kuvipigia kula, tumevipeleka sehemu tunayotaka sisi. Yeye anataka Gongo la Mboto, sio umepeleka Mbagala. Viongozi saba wote tumefyeka fyu. Au kumbuki hiyo? 18 tumefyeka viongozi saba, tumshindwe Mangungu. Yaani Mangungu mimi napiga kula yuko kwao huko.
Kwa hiyo watatoka tu.
Watake wasitake, Simba lazima waondoke, kausha damu wote lazima waondoke Simba.
Wasitaki.
Na ndio maana unaambia siku zote mpende akupendaye, asiyokupenda pita naye.
Achana naye.
Sawa? Sio achana naye, pita naye. Kama Dewji jana amepita nao jana.
Wewe sio wampendi? Jana kaja kuweka bilioni 87. Hasa mtajua nyinyi. Mmoge, mnywe, mfanye nini? Kashadondosha bilioni 87. Sasa sisi ndio katuchochea moto sasa. Katudondoshia mzigo sisi. Bilioni 87 imewekwa, yeye anasema anayo. Kaongea kwa maneno yake. Hajaonesha dokumenti jana Dewji. Kakaa tu pale nyumbani kwake kwenye masofa anaunguruma. Nimeweka bilioni 87 toka 2018 mpaka sasa. Lakini hajasema nimepata shilingi ngapi. Nisikilize brother, kaa huku na mimi.
Hamna shida.
Nimeweka bilioni 87 kwa ajili ya kuitumikia klabu ya Simba. Na msimu huu nitaweka hela zaidi. Nahitaji kushindana na vilabu vikubwa. Nahitaji kuwa namba 1 barani Afrika. Si umemwelewa? Sasa zile zote sisi kwetu tunazichukua kama romance na porojo. Zile aliongea toka 2018, 2019, sawa? Lakini bado hazijatimia. Pamoja ndo wanasogelea sogelea. Sisi tunataka viongozi wetu wasimame watoe document kama nilizokuwa nazo mimi. Sawa? Kwa sababu Simba inaendeshwa kwa protocol. Ina viongozi kwenye idara zote. Waje na mikataba waliosainiana na huyo Dewji ambaye mwaka jana alitoka akasema Simba kashainunua. Waje nayo watuonyeshe, na kama hawana tunajua kwamba kuna watu wanataka kuiuza Simba, tutatembeza bakola.
Aha.
Sio katiba tena. Kama hawajaja na document kama hizi. Sawa? Leo kujibu yule kaunguruma akiwa peke yake. Lakini Simba viongozi wako wangapi? Tumechagua kama wote. Watoke leo management nzima waje na dokumenti zote, kwa sababu ndio walio wanalinda asilimia ngapi? 51. Watujibu kwamba hiyo hela alotamka kwa maneno yake sio kweli, hela haitamki kwa maneno, maandishi haya hapa. Sawa? Jana Mo hakuwa na document. Jana alikaa nyumbani kwake kaongea kwa maneno. Sisi hatutaki kukubali maneno. Atoke na document viongozi wetu kwenda kumjibu kama viongozi wa nyuma mwiko walivyomjibu nani? Manji kabla hajaondoka. Watoke waoneshe document wapi tumesainiana hela hiyo, na hiyo bilioni 20 ya uwekezaji unasema imetumika. Imetumika kwenye engo gani?
Sasa
Si umenielewa? Hatutaki masiala msimu huu. Hatutaki masiala msimu huu. Sisi hatupo upande wa tajiri, hatupo upande wa Mangungu, wala tuko upande wa nani. Sisi tuko upande wa Simba Sports. Slogan yetu Simba nguvu moja. Tumewachagua kwa nia njema mkasimamia taasisi. Ukiona umeshindwa kusimamia taasisi, kaa kushoto, tuendelee na safari. Kwa hiyo uking'ang'ania, maana kinachotakiwa kukukuta ndio hicho hicho. Kwa hiyo saizi hatutaki maneno, hatutaki nini. Niwaambie wana Simba wenzangu, jana wamechafuka sana mitandaoni. Yule alizunguka mbuzi, sisi tunanyoosha. Sawa, na alisema ataenda kufanya maboresho kwenye bodi yake. Mwelewe mtu vizuri, ataenda kufanya maboresho kwenye bodi yake. Sasa sisi tumwambie sio maboresho. Neno maboresho sisi hatulitaki kulisikia. Kwenye bodi yake akabomoe watu wake wote. Piga chini. Maboresho yanamboresha nani? Try again kakaa kwenye kiti, tumeandamana mwaka jana kashuka. Anakuteua wewe tajiri unarudi, wewe ushawahi kuona bosi anakupa kazi alafu unamuomba bosi akae kwenye kile kiti. Wewe ushawahi kusikia duniani?
hakuna.
Ule ni uhuni. Kwa unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Wewe nimekupendekeza kaa pale juu. Kama kazi imekushinda watu washakwambia jiuzuru. Ukishajiuzuru huna mamlaka tena kuniomba mimi nirudi pale. Ile timu sio yako. Mimi ndo nimekupa dhamana, kaa kushoto, mimi ndo nitajua nikae mwenyewe au kwenye nafasi ile nitafute mtu mwingine. Kwa hiyo yale alikuwa mind game ni zuga, kwa sababu Try Again ndo kampambania Dewji kuingia kwenye mchakato wa mabadiliko Simba. Na yeye ndo kaharibu katiba. Na ndio maana wenzake wamechukua fomu, yeye hajachukua. Anajua nitarudi upande wa pili, maisha yataendelea. Sasa tumwambie maisha yako wewe tena yashafika mwisho.
Na ndo karudi kwenye kamati.
Mwaka jana tumemwambia atoke kwenye kiti cha bodi, kashuka karudi hapa kwenye mabavu. Mpiga chini kabisa. Hatutaki maboresho. Dewji, tunakupenda, umetoa Simba madongo poromoka, nchi umetoa madongo poromoka, saizi nchi unaambia ligi namba 4. Hii namba 4 kwa sababu yako. Sio kwa sababu ya John wala Shabani. Sio wanajifanya muuza mboga anakuja na mfumo wa tofali, wewe kwenye kadi kuna tofali. Eti tofali la ubingwa. Hii tofali la Mangungu, sio tofali la ubingwa. Tofali la Mangungu. Wala kaficha kodi hapo.
Mnandi, peleka neno lako la mwisho basi la kumalizia.
Neno langu la mwisho, wanachama wa klabu ya Simba kwenye matawi yote, mchakato umeanza, endeleeni kujaza fomu, lipieni ada za malipo mkiwa hai ili tupate mkutano wa dharura. Watake wasitake, sisi ndo tumewaweka pale. Habari ya kuweka habari ya vitisho, sisi nitakupeleka mahakamani. Wewe unipeleke mahakamani, weka kuweka nani hapa? Unampeleka alokuweka hapo wewe? Wewe unajielewa? Blaza, umpeleke mahakamani bosi wako? Kwa sababu Mangungu bosi wake ni sisi. Anampeleka mahakamani nani? Yule sasa anajifanya ustazi yule. Yule chawa tu. Fundi baskeli anaweza kuwa ustazi yule. Yule ampeleke mtu yule. Sema mpigie simu hapa kakata. Sengeendelea nisikilize ninachotaka kuongea. Na yeye atoke sasa. Na huyo anajifanya mimi sina kadi, wanaulizia tawi langu liko wapi? Sasa kadi receipt hizi hapa. Kama kuna mtu anaweza kufuta mimi wanachama, akanifute sasa hivi na yeye atoke na dokumenti zake kama hizi. Hii hela hii. Hii sio bure. Hii hela. Hii hela nilikuwa na uwezo kula na familia yangu nikaenda kula vitoga. Lakini nimeweka Simba kwa mapenzi yangu. Kwa hiyo usinione nimekaa kwenye hizi media napambana, naongea kwamba mimi naongea kwa maslahi, kuna mtu ananipa hela. Mimi sipo nyuma ya mgongo wa mtu. Mimi nipo nyuma ya wanachama na mashabiki wa Simba. Nikifa nitakufa kama mwanachama na mshabiki wa Simba. Sifi kwa ajili ya kibaraka wa Mangungu.
Sifi kwa ajili ya Kibaraka wa Dewji. Mimi nakufa kwa ajili ya wanachama wa klabu ya Simba pamoja na mashabiki. Sasa tumebeba zamana yao. Mangungu leo hii unatutukana sisi. Eti tununui chumvi. Sasa msimu ujao lisipofanyika haya, hamjatoka, hatununui jezi. Sawa, na hatutokuja viwanjani. Sasa wewe tuambia sasa tununui chumvi kwa jeuri yako. Hizo jezi za Jairuti hizo, dia dola uko si na nani huko nani wale? Wa Ulaya nani wale? Tunavaa nao wale. Nani Ulaya wale? Timu zile za Ulaya tunavaa nao, kuna timu mbili kule. AS Roma kwamba hizo jezi sasa utawanunulia familia yako, utakuwa mtoko wa kwenda mjini. Sisi hatutonunua. Yaani kukuonyesha kwamba si kweli hatununui chumvi. Watafute wanaonunua sukari kwa vishe hizo jezi. Na uwanjani watakuja hao wao.
Mnandi, shukrani sana.
Yaani huo ndio unyama wetu msimu huu. Utake usitake, ukitoa mguu sisi tunaweka. Tumepata taarifa zako. Sawa, unahangaika si unataka kwenda si wapi? Nenda kwenye shiriki, nenda. Sasa tuogopi uchawi. Na ndio maana tumesema kulu nafsi zalika ni mauti. Kila nafsi itaonja umauti. Sepo zetu zote zimeangalia chini. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Amen.
Shughuli imeisha.